Cheki madam, mi sibongi tena, sawa? Sibongi tena mtu yangu. Hii ni mara ya mwisho nabonga na wewe, sawa?
Usinifanyie kitu mbaya.
Buda nakwambia, tukifanya repetitive things, mtu yangu unapoteza shingo, sawa? So kitu yenye nataka ufanye, unanisikiza au unanisikize fiti?
Nakusikia.
Kitu yenye nataka ufanye, nataka upigie mkoro wako ama sijui anti yako ama nani nani, mtu wako mwenye ako karibu akutumie madola mtu wangu. Kama akutumii madola mtu yangu, kichwa yako inaenda, sawa?
Aki usiniue.
Mi sitakuua, mi nataka tu madola, sawa?
Ni sawa.
Mboka mboka, sawa?
Ni sawa.
Acha nikwambie, usijifanye mjanja, sawa? Ukijifanya mjanja utajua mimi ni nani. Na nataka uwatumie video zenye nitakurekod, mapicha zenye nitakurekod nikikutishia, sawa?
Ni sawa.
Ujifanye mjanja utajua mimi ni nani. Nitakukatakata vibaya. Utajua mimi ni Gaddafi mwenyewe. Utajua mimi nilikuwa Al-Shabaab. Cha tuanze nikikurekod, sawa?
Sawa.
Haya, ngoja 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 nikupe action. Tulia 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 tulia. Nataka ukuwe dramatic, sawa?
Okay.
In 3 2 1 action, twende.
Mam, nimetekwa nyara. Nitumie pesa, mimi sitaki waniue.
Lia vizuri, lia vizuri.
Mam.
Ah, safi sana, safi sana. Kazi safi, sawa? Namba yake ni gani? Nataka kumtumia WhatsApp.
07 95 22 08 91.
Hebu ongea vizuri msichana, sawa?
Okay.
Haya, malizia.
91.
Ah, tulia. Haya, video zishaingia WhatsApp. So nataka umkolu mwambie akutumie pesa, si ndio? Aingie WhatsApp, acheki hizo video. Juu naona ako online lakini amegrey, sawa?
Okay.
Haya, mkol. Ndio hiyo inaingia.
Mam, aki nimetekwa nyara please. Akiingia WhatsApp uone hizo video nimekuwa umetumiwa mam. Hey, wanataka pesa na wanasema wataniua. Aki mam, please. Harakisha please, wasiniue. Na ulio haki nitumie saa hii.
Eh? Wa? Yaani unaita mamako?
Ni mbaya. Mimi nilikwambia utafute njia zingine za kutafuta pesa.
Yaani hiyo acting yote yenye tumeact mtu yangu. Eh?
Usikii walini disown.
Ai, kwani ulidu nini home?
Eh. Eh, nilitoa mimba kaisha hivyo.
Ai, ulitwanga mimba?
Eh.
Kwani Jonte rada kulienda aje?
Jonte aliruka.
Ah, mi hata nilikuwa tunajua huyo Jonte na nilikuwa nimekuona. Jonte anaruka mamimba. Na acha nikwambie, hiyo ni mimba ya tano ameruka sasa. Sasa tutafanya aje wallahi?
Eh, itabidi sasa tutafute mbinu zingine wala usikii.
Hii mbinu nayo haijaweza.
Hii haijaweza.
Lakini acting imekuwa yenyewe.
Eh,
Hata hizo video, unaona hata hizo video wakiona wanaweza kuonea huruma kidogo, lakini wao hawana huruma. Yaani unaenda, yani unakaribia kukufa ile unakaribia kukufa lakini
bado imake.
We nayo kweli kutoa mimba kweli ni kitu mbaya. Usia Sasa check, sasa tufanye aje? Juu hii imekataa. Hatuwezi endelea kukaa hapa kama mafala, si ndio?
Ndio, eh, talala njaa.
Wacha nikufungue, tuende huko mbele. God will provide, si ndio?
Exactly.
Karibuni.
Oh, niaje mami?
Poa sana.
Uko salama?
Niko poa.
Oh, sisi ni wale watu wa Maji Moto Loan. I hope unanikumbuka.
Yeah.
Ulikuwa umekuja kwa ofisi ku apply loan. Zile document zako zenye uliniachia niliconfirm na nikaona ziko sawa. So nimekuja kuona, tumekuja kuona na mwenzangu hapa zile vitu ulikuwa umeandika kama collateral ama ziko sawa. Ndio in case ukose kulipa loan, tunaweza kuja tuzichukue. So I think tunaweza ziona then sasa tumalizane.
Kujeni twende.
Haya.
Unasikia kitu yenye nimesikia?
Pia mimi nimesikia.
Ati mambo na loan. Tuombe ama. Kiasi.
Oh, sasa tumeconfirm mali na iko sawa. Eh, ha. Na ulikuwa umesema unataka pesa ngapi?
10,000.
Kwa sure utalipa na hiyo one week?
Eh, juu kuna pesa ya chama na ngojea itatoka hiyo siku.
Oh, so acha nikupee, alafu hiyo siku ya kurudisha si mimi nitakujia, nitatuma agent wangu au ndio watakujia.
Sawa.
So acha nikupee pesa yako.
Asante.
Haya, karibu. So hiyo siku ya kurudisha nitatuma agent wangu wakujie.
Sawa sawa.
Haya. Oh, ni aje?
Ah, poa sana.
Ah, sisi ni wale watu wa Maji Moto Loan. Hope unaweza tukumbuka.
Sana, siwezi kosa kuwakumbuka.
So tuliona document zako, alafu sasa ndo tumekuja kuona collateral kama iko sawa. Ndio sa in case ukose kulipa hiyo loan, tunaweza chukua hizo vitu zenye utatuonesha zenye ulikuwa umeandika hapo kwa documents. Ndio sasa tukupee pesa, hata hatukai sana, tukupee pesa yako then sasa tuende. Aya, so unaweza tuonyesha?
Eh, collateral iko.
Sawa. Aya. Ah, we uko sawa mami, shamba ndio umeekelea. Ah, hiyo iko sawa. Eh, ulikuwa umesema unataka pesa ngapi?
50,000.
50,000. Eh, juu ulikuwa umeandika ni ya kuanzisha biashara.
Eh.
Okay, nitolee pesa hapo.
Na 50,000. 10, 30, 40, 50.
Ndio hii pesa. Haya.
Asante.
Ah, karibu. So Friday date 19 natuma agent wangu akujie hiyo pesa. Failure to do that, shamba yako ndo itaenda.
Haya.
Haya.
Asante.
Karibu.
Hali zenu?
Ah, poa sana mami. Sijui kama unatukumbuka.
Hai, hapana, sijawahi waona.
Ah, utukumbuki?
Hapana.
Utamwambia si ni kina nani?
Ah, mwambie tu.
Ah, okay mami. Kwa majina naitwa Amos Otieno kutoka Majimoto Loan Company. Na tumetumwa hapa as agents wakuja kuchukua loan ambayo ulichukua date fulani fulani na fulani. Sijui kama unakumbuka.
Eh, nimekumbuka.
Juni leo ndio ilikuwa siku ambayo agents walikuwa wanafaa kutumwa. Si ilikuwa leo on Friday date 19?
Eh.
Na sasa sisi ni hao agents ambao tumetumwa tukuje tuchukue hiyo loan. So tumekujia hiyo loan, uko nayo?
Eh, pesa yenu nimepata na nimeiweka kwa simu ndio niwatumie kwa ile paybill yenu.
Ah, hapana. Kwani hukuambiwa information unaona? Hukupata information?
Simu yangu ilikuwa imeharibika.
Oh, ndio maana. Wacha nikwambie, paybill ili change. Hiyo paybill kidogo ilikuwa na technical issues. Sasa saa hii hatutumii paybill. You'll just send your money and everything itakuwa poa juu utasign hapa. So unaona nimekuja na sasa some document. You'll sign and everything itakuwa poa, loan yako utakuwa umeclear. Sasa Ah, sawa mami, harakisha juu unajua tuko hatuna time huku, sawa?
Sawa. Sawa. Ah, wacha nichukue simu niwatumie.
Sawa.
Hey, kwani mnafanya?
Ah, hapana mami, tunaangalia tu environment hapa na pale ndio tuone kama kila kitu iko sawa.
Okay, sawa basi. Acha niwatumie pesa yenu.
Aha. Harakisha mami, unajua sasa hii tuna work with the time, unaona?
Sawa.
Sisi ni wale watu tuna work na muda. Hatuna muda ya kupoteza na wewe hapa.
Sika uweke namba.
Itakuja Amos Otieno.
Sawa.
Uliposema unaharakisha mami, sawa?
Sawa. Haya, asante sana.
Hebu confirm kama imeingia.
Imekuja.
Iko sawa? Ah, mami.
Haya.
Asante sana kwa shughuli safi yenye umechapa.
Haya, karibuni.
Ubarikiwe.
Ah, asante.
Wewe wacha mchezo, unaenda wapi?
Kwani nyinyi na akina nani?
Ai, acha kujifanya utukumbuki.
Ai, hapana, sijawahi waona.
Sisi ni agents tumetumwa kutoka Maji Moto Loan Company. Ulipewa loan na boss date fulani wa fulani, na sasa leo ni Friday date 19 ile ulipaswa kulipa loan. Sasa ndo maana tuko hapa.
Hey, ilikuwa ni leo, lakini si mlikuwa mkuje jioni, sio asubuhi.
Hapana, wewe ndio utatufunza kazi. Kwanza leo kampuni inafaa ifunge mapema. Leo ni Friday na ni sherehe inaanza, so tulipe pesa zetu, si tujiende.
Ai, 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 ai. Si, nilikuwa nataka kuwapigia simu.
We, wacha mchezo mtu yangu. Ai, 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 ni ya nini sasa? Unataka kutuana excuses. Wacha nikwambie, today we are strict. Today umepata agent mwenye ako very strict. Hakuna kitu kama hiyo. Unataka what do you want to tell us? Time mwenye tulikuwa tunakupea loan, hatukuanza kusema aya aya. Unataka kuanza kutupea petty excuses. Leta pesa hapa mami, nataka kuenda. I don't have time. Naacha nikwambie, sisi we are agents and we don't joke. Sawa? Weka pesa hapa, I want to go. Unaitwa nani wewe?
Jacqueline.
Oh, unaona? Jacqueline. Unakumbuka nikiambia boss nikiunderline hii jina Jacqueline. Nikisema hii ikai kulipa.
Walai.
Cheki mami, wekelea pesa hapa ama nitang'oka na kichwa yako. Wekelea pesa hapa. Utajua we don't joke. Hakuna venye tutakupea ilikuwa how much? 50,000. 50,000. Eh? Unataka kwanza kutuambia you want to give us excuses. Wacha mchezo.
Si mko na title deed yangu ya shamba?
We, mami, wacha ujinga, umesikia? Wacha upumbavu wewe. Sijakuja kucheza cheza mchezo ya kipumbavu ya kipuzi kama hiyo. Ati uko na title deed yangu. We mami, usiniletee upumbavu, sawa? Title deed ni ya kushikilia. Nataka pesa. Umesikia? Leta pesa, I want to go. Cheki, si umwambie.
Hatuna masaa.
Hatuna masaa. We mami, nipe pesa niende. We are wasting a lot of time here. Sawa? Time yenye uko unachukua pesa, hatukuwa tunakupea excuses. Tulikupea pesa at the right time at the right moment. Sasa unaanza kuniambia mambo ya title deed. Title deed kitu gani? Title deed italeta hiyo pesa? Wewe wacha upumbavu wewe, wacha ujinga, sawa? Hatujakuja kujoke joke hapa hivi na wewe. Eh? Ni ukiniangalia hivi am I looking like a joker? Nakaa joker. Wewe time mwenye tulikuwa tunakupea pesa, tulikupea vizuri sana. Unaanza kuniletea hapa sura yako ya huruma hapa. Sikurumi. Nasikia? I am an agent. Amos. Oh, cheki.
Hebu enda angalie nini ako nayo ndani huko. Letea upumbavu hapa.
Acha niangalie, boss.
Time ulikuwa unachukua pesa, ulikuwa unachukua hivi, unachukua hivi ukifurahia, ukihesabu we.
Ai boss. Usikii huku ni mattress iko tu peke yake.
Ai, unasema huyo hata hana vyombo? Huyo apikangi.
Nikaa nakulanga kwa neighbor.
Eh. Mami, tukusaidie aje? Ni mattress peke yake uko nayo? Wewe wacha mjinga mzee wangu. Unakuwaje na mattress pekee? Una watoto?
Haki ni kuibiwa, niliibiwa juzi.
So unataka tufanye aje? Unataka tufanye juu una pesa?
Haki nilikuwa nataka muni extendie hizo.
Wewe wacha upumbavu wewe, takataka wewe. Nini? Ni extend nini? Ni extend kwani mimi ni mwalimu wa hesabu? Wacha ujinga mami, sawa? Ai. Bu, wewe fanyaje? Hebu angalia kitu yoyote yenye itachukulika hapa twende. We can't waste our time here. Eh? We have other things to do huko. Kuna vitu vingi sana za kufanya huko.
Naona ako na sungura bwana.
Umeona hiyo inaweza make?
Hii tunaweza beba.
Hebu chukua hiyo sungura.
Haki nihurumie. Sasa hii ndio tu investment yenye nimebakisha.
We, mami, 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 usinipandishe mori. Aki nihurumie. Hii ndio invest. Ukilinganisha hii inaweza linganisha na hiyo 50K. Wacha nisikie na unisikie vizuri, sawa? Unisikie fiti sana wewe. Hii inaenda tu kutushikilia leo sapa. Hatujamalizana na wewe. Get serious.
Habari ya mama?
Mzuri.
Mbona unakaa kama kuku mwenye amenyeshewa?
Si ni hao watu wa loan.
Ti watu wa loan? Kwani umekopa mara ngapi?
Ti mara ngapi?
Hey, acha nikwambie mama. Sisi tumetumwa na kampuni Maji Moto Company tukujie loan. My name is Caleb.
My name is Kafuro.
Okay, tumetumwa hapa na Maji Moto Loan Company tukujie deni yenye ulichukua ukasema utalipa on Friday date 19.
Eh. Lakini kwani mko wangapi? Si wenzenu wametoka tu hapa saa hii. Wamechukua vitu zangu, wakachukua mpaka sungura wakaenda nazo.
Ai, pia walikuwa hapa?
Eh.
Hebu kwanza nipigie boss nimwambie hiyo story.
Eh.
Hello?
Madam, usikie hadi huyu mama mwingine ako na the same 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 case.
Pia you are 50,000.
Eh, wale watu wanajifanya sisi walikuwa huku, and to make the matter worse, walibeba hadi sungura.
Hapana, wasitubebe hivyo. Hii title deed sitapeana.
Eh. Ma'am, nimeongea na huyo madam akasema atakuwa hapa in a few. Okay?
Wacha niingie choo kidogo.
Ah, sawa, haina shida.
Hello? Maji Moto Loan speaking.
Ah, sitaki loan. Nilikuwa nawaambia nasikia mnatafuta mtu mwenye alichukua loans zenyu. Ah, nimempata.
Eh?
Eh, kujeni ploti za Mjombire room number 12.
Sahi sahi nakuja na polisi.
Eh, mtampata huko.
Sawa, sawa.
Ako huko sahi. Ah, ni sawa.
Hello? Achana na hao wamama kwanza. Tushapata victim. Yeah.
Okay, sawa. Mama, we are sorry for the inconveniences. Tumesema pole. Acha kwanza tuende tu sort it out hiyo case ya huyo victim mwenye amepatikana saa hii. Tutakuja kushughulikia kesi yako within 24 hours. Okay?
Okay.
Ah.
Sawa, asante.
Ah, karibu.